Hii ndio sasa, hii ndio gospel. Oh, my friend. Oh, dear sweetheart.
Summary to help
You are live, eh?
summarize the case. I think that is
Oh, yes.
My Lady, Madam Chief Justice, the learned judges of this court, again, I am requested by my colleagues to thank you most profusely for your labors into delivering this judgment, listening to all of us.
Mama, you can pray loudly.
Our Lord and our God. We thank you, we glorify you, O God. There is no God like you, Alpha and the Omega.
Amen.
This journey has been very long, O God.
Amen.
We want to glorify you because there is no other God like you, O Jehovah.
Amen.
You are not like the idol gods that are made by the hand of men.
Yes.
You are not corruptible. You are not incompromisable.
Yes.
And we stand as a people, Jehovah Father, to say thank you.
Yes.
Amen.
Thank you, thank you, thank you.
Ai, wewe ulikuwa umechapa.
Your labors into delivering this judgment, listening to all of us.
Umelalaje?
Nimelala salama, Apostle. Salama salimini. Hii mkono imepona.
Aya. Si unaona?
Imepona.
Si unaona mkono?
Ilikuwa imefura kabisa.
Na unaona imebambuka.
Singeweza kufanya kitu chochote kile kabisa, haingeshika nini, haingefua, hata kukula ilikuwa shida.
Muma haingeweza kuchapa. Hata mosquito ikimuuma angeweza kuchapa.
Angeweza. Sasa unataka mic, kwani wewe ni pastor? Tumia mic hiyo. Ongea pastor. Sema haleluya. Wewe ndio mke wake. Tunaanza na wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Nancy, ni bibi ya Steve. Nilikuwa Gishagi mimi. Bwanangu akanipigia simu akaniambia mimi sisikii vizuri. Wiki mbili sasa siwezi jifanyia kitu chochote.
Sound, please.
Mikono haifanyi.
Akakwambia sasa wewe uko Gishagi?
Nilikuwa Gishagi.
How long?
Nimekuwa Gishagi kuanzia mwezi wa 4.
Kwani wewe ni mjinga? Sasa utaweka msichana mdogo Gishagi, ino kali ng'ombe anakuli.
Mamake alikuwa ameaga.
Sasa inaingilianaje maadhi kukufa na mke wako?
Tukaonelea akae kidogo ndio kusikae hivyo vacant, yani bila mtu. Sababu nimejenga, Mungu amenibariki, nimejenga hapo.
Ni kwako? Sasa yeye akae huko, msichana mdogo kama huyu akae huko Gishagi.
Hata yeye, by the way, yeye ndiye alipendekeza hivyo.
Wewe fala wewe. Hii si kitu ya kuacha bali. Wewe umewacha yako bali. Uone wa huyu ni ule. Wa huyu ni yule. Wa yule ni huyo. Wa huyu ni wako hii, mfuko ndio hiyo. Sasa hakuna maisha mengine tunakaa sisi, ni hiyo ya leo ama namna gani? Si ni ya leo ya mwaka huu. Sasa hiyo story zingine, mke wangu si ng'ombe ya kulima ati akae nyumbani kwetu. Kwa nini? Wajinga nyinyi. Utawachaji mke mdogo namna hii Gishagi? Wewe mtu mkegumu na ng'ombe no. Usikuje hii kanisa siku nyingine. Hii kanisa ina matisho jameni. Lakini huwezi peleka mke mdogo namna hii Gishagi. Kama ni hizi ng'ombe hizi mzee mzee. Kama gani iko wapi kama? Bwana asifiwe. Mama nisalimie na yule hebu shosho. Kama ni sawa hawa ni sawa. Hawa waje, lakini hutu tudogo tudogo. Utajiletea pressure bure.
Pray loudly.
Our Lord and our God. We thank you, we glorify you, O God. There is no God like you, Alpha and
Sasa ukapata mtoto. Wewe ndio umesema nani alizusha?
Aliamua.
Eh?
Tulienda mazishi ya Madhe sababu Madhe alikufa mwezi wa 4, akaamua akasema anataka kubaki huko. Nikasema ni sawa tu, sikumlazimisha turudi.
Sawa, ukamwacha.
Nikamwacha na akakuwa very comfortable.
Eh,
Hajailalamika.
Eh?
Hajailalamika kubaki kule.
Wewe ng'ombe julule wewe. Aya, twende ukabaki huko.
Ya, nilibaki huko, acha niseme kwa nini nilibaki huko.
Eh. Ah, tuendelee sasa.
Aya, sawa.
Tangu mlipopata mtoto.
Tangu nilipopata mtoto nikabakia huko.
Eh.
But alikuwa anakuja. Sasa
Mwachie. Wacha tu.
before elections akanipigia simu akaniambia ameibiwa, nyumba imevunjwa. So nataka niweke kila kitu wazi ndio ujue kwa nini shida ya mkono.
Ni sawa?
So aliponiambia nyumba imevunjwa, nikamwambia kila weekend yeye huendaga kutengenezwa nywele. Aliporudi akaniambia nyumba imevunjwa. So mimi nikamwambia tuachie Mungu.
Hebu nywele tuone. Oh, kila weekend hata jana alienda. Hebu. Umejaribu. Ehe. Kila weekend sawa.
Sasa kila weekend. Mimi sina shida na hiyo.
Ni sawa.
Aliponiambia nyumba imevunjwa, nikakaa nikafikiria, nikamwambia tuachie Mungu. Alikuwa na uchungu mingi sana na hasira. So akamaliza siku mbili tatu akanitembelea. Akaja akaniambia, naitwa Nancy. Akaniambia, Nancy, niko na maumivu mingi sana juu ya vitu zangu. Nikamwambia tutegemee Mungu tu. So akaniambia kuna rafiki yake amemwambia atampeleka mahali vitu zirudi. Nikamwambia tafadhali usiende huko, hao watu watengenezi.
Oh, ehe.
Tukaongea kabisa, lakini aliporudi Nairobi tu kesho yake akanipigia, akanitext, akaniambia niko huko saidi za kwenu, mimi nimetoka Coast ni Mtaita.
Ameenda.
Nikamuuliza kwetu wapi? Akaniambia Ukunda Msambweni. Jua je ifika Mombasa, huko Mombasa sasa. Nikamuuliza umefika feri? Akaniambia nikaona enyewe ni kweli mtu ameenda huko.
Amefuka feri.
Amefika feri. So nikasikia tu hata sijui niseme nini. Alipokuwa amerudi
Amekuacha huko, ameenda zake mpaka Mombasa, mpaka amefuka Ukunda.
juu rafiki
Ehe.
yake alimwambia akifika huko anampeleka kwa mtu ati vitu zitarudi zenye tulivyo.
Likoni. Atamkamata, twende.
Lakini mimi nilikuwa nishamkanya. Nikamwambia usiende huko, hawa watu watengeneze. So yeye alikuja enda. So siku mbili tatu tukawasiliana, nikamwambia, nikamuuliza mwenyewe alikwambia nini, akaniambia amenipea siku saba, siku saba mali irudi.
Irudi ile mali. Sawa.
Lakini moyo wangu ulikataa. Siku ya saba ilipofika, I think hiyo siku vitu zilikuwa zirudi, aligonjeka mkono. Akaniambia mkono yangu mmoja imeanza kushindwa kushika. Haya, kidogo kidogo akaniambia mkono yangu ingine tena imeshikwa. Mimi nikamtumia message.
Oh.
Nikamwambia nilikwambia hawa watu ni wajinga, huwa wasaidii. So tukakaa, sikujua ni kitu ati ingekuwa kubwa.
Kubwa. Mike.
Tukakaa wiki mbili zikafika, akaniambia amelemewa kabisa kwa nyumba.
Just a minute.
Yeah.
Bado uko Gishagi.
Bado niko Gishagi mimi.
Sawa. Si mnaandika statement.
So
My landlord. Ile ya nini ya kule kunafanyiwa IBC. Eh? Piki piki po pa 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 piki po pa piki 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 pa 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 pa. My landlady, my lady, my lady, kukinyesha miti inateleza, nyani wanaanguka. Unajua mtu akisoma sana anakuwa mjinga. Lakini yeye anaona kama yeye ndio. Hata hawa profesa huoni hata hawatengenezi nywele, hata hawajui kuvaa, na amesoma mpaka amekuwa wasimu. Elimu inaenda mpaka kwa simu kabisa, hajui kuvaa na ni profesa. Ana tamaa ya shati ni hiyo hiyo tu na kabuti. Anyway, piki piki tata.
sasa mikono yake imelemaa wakati amerudi anangoja vitu zirudishwe.
Imenama akakupigia simu.
Ndio ikalema.
Ya simu. Sasa hakuwa na kitu chochote. Mimi nikaongea na babake. Akapiga simu nyumbani akaeleza shida yake. Lakini singeweza kusema venye kinaendelea.
Ukawacha.
Nikaacha tu, nikasema acha nikuje nimwangalie. Nikapata situation yake iko mbaya sana.
Okay, apart from that, tangu upate mtoto mnaishi kama sisters.
Hiyo si uliniambia ukanifanyia deliverance? Hiyo shida iliisha. Mimi mwenyewe nikajifeel niko sawa na tumekuwa kwa nyumba tukaongea. Juu sikuwa na ile, sikuwa nataka.
No, nasema ile ya sister.
Hiyo iliisha.
Mliishi na sister, goja.
This journey has been very long, oh God. We want to glorify you because there is no other God like you, O Jehovah. You are not like the idol gods that are made by the hand of men.
Ja.
No?
Shut up. Iliisha.
Yeah, iliisha.
Oh. Microphone testing. Anyway. Aki wewe una ujinga. Unawacha msichana kama huyu mranga.
Yeye mwenyewe aliamua, lakini.
Hata akiamua ataamua nini? Usiniletee ujinga yako, ataamua nini? Usiniletee, hautabaki nini mbaya? Wacha paki nguo haraka sana. Na usiniletee kisirani. Mimi nakwambia paki nguo. Nitashinda hapa nikiongea mimi ni mtoto. Paki nguo. Kama hupaki hizi nguo nitakubebea nazo hivi zote. For what God can do. Kwa hivyo mmelala vizuri sasa.
Iko sawa.
Kila kitu iko sawa.
Nilikuwa nasema hii was
Sasa brother imeisha. That's okay. Yeah. Thank you. Sawa.
Aliniambia anataka kubadilika ukoke.
Okay, mwekelee hapo mkono. Enda mkae kwanza. Kwa kuliko physical yako. Lazima kuna mtu anaongea ndani yako kutoka leo. Ha? Unasikiliza anakuambia achana na hiyo ujinga ya watu. Tigana ngoma hiyo ng'ang'a. Yaani ndani yako kuna mtu kichwa gumu kisirani. Mambo inaogewa view corona niki corona sijui corona, anasema hiyo ni kitu kidogo sana na demonic drama. Wakati Kenya nzima ina tremble. Hello? Lazima uwe na commander ndani yako ana ignore. Anaambia Goliathi wewe ni kitu kidogo sana. Kutoka leo Goliathi ya umaskini ni kitu kidogo kwako. Hello? Nataka kuona change. Hii nyumba change. Sasa ni wakati wangu wa kuzaa makomanda. Hello? Na nitakuja kwa nyumba zenyu. Kama nimeenda kumtoa, nitakuja. I swear before God, I will send my spirit. Itakuja kwa biashara yako. I will send it. And nitaituma. Hello? Inasema hivi, Hebrews 13:17, tiini wale wanaowaongoza, maana wanakesha usiku kuwaombea. Hebrews 13:17. Matendo ya Mitume 20:28 inasema jichunge na uchunge wale Roho ameweka kwa mikono yako. Hautahangaika tena. Hautahangaika. Hautahangaika. Ukiingia hapa umaskini yako inaisha, magonjwa inaisha, laana inaisha. Wewe ni komanda, sema Yesu.
Kwanza tumejitokeza kama watu wa Naivasha kushukuru Mungu sana sana kwa yale yametendeka leo. Tunashukuru pia Supreme Court kwa kutupatia ushindi juu tulikuwa na ukweli. Tunasema wale watu walikuwa wanaona kama Ruto hawezi shinda ati kwa sababu ni mara yake ya kwanza, Waone wajue Mungu si Athumani.
Ni Mungu.
Ile kazi alifanyia Uhuru ndio watu wakamwona huyu ni kijana anaweza fanya kazi.
Ndio hiyo.
Ruto has no choice. He is the president of this country. He is the president of everybody. Ni president wa Kenya Kwanza, ni president wa Azimio. Kwa hivyo kazi yake sasa ni aunganishe nchi, asahau ile matusi alipitia, asahau mateso, sasa angalie Kenya kwa macho yake yote, kwa sababu kila mtu sasa hana rais mwingine. Rais wetu ni William Samoei Ruto.
Furahi sana kwa vile koti imeamua kulingana na venye tulikuwa tunatarajia, na kumekuwa na amani mpaka askari wamekosa kazi, kwa sababu venye walikuwa tunataka ni hivyo, na hivyo ndio tulitokea na tukachaguana, na tumeona Kenya ni ya amani na ni ya haki na ukweli. Hivyo sisi tukiambia wale wengine, wale wako wa mlengo wetu, watu join, tufanye kazi na wao pamoja, Kwa sababu tulikuwa tumelilia Mungu sana na amefanya kulingana na haki na sheria yenye tulikuwa tunataka. Kwa hivyo sisi tutakuwa na amani kuanzia saa hii mpaka milele na milele.
Na mimi nilikuwa upande wa baba, na asiyekubali kushindwa si msudani. So mimi nataka kusema congratulations Deputy President ambaye umechaguliwa kama president wa Kenya. Tutakuunga mkono na tulikuwa tumesema ikirudiwa tunakupea kura. Kama wazee, mambo mingi tunajua utatengeneza. Tunajua ya kwamba ni kuanzia bottom up, kazi ni kazi, pesa mfukoni.
Hawakuwa wanamsupport, sisi wote ni wa Kenya. Na juu sasa ameshinda, tukubali nini? Tukubali ushindani. Na mwenye ameshindwa aende nyumbani akalime. Wacha mwenye tumechagua huyu kijana atuongoze, atupeleke mbele.